Anaitwa Suria binti Ali Bakari, mwanadada mwenye umri wa miaka 29 aliyetumia sauti ya Bayat kujinyakulia ushindi mnono wenye kitita cha shilingi milioni 1 pamoja na kiwanja. Ni Bayat, sauti ya mauaji, sauti ya kivita. Wataalamu wa sauti huifananisha sauti hii na silaha aina ya AK47 ambayo ukiitumia vitani lazima ushinde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها بكافرين. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Licha ya sauti nyingi za usomaji kama vile Rasti, Ajami, Hijaz, Barawa na Nahwandi, mwanadada Suria anachagua Bayat kama sauti yake ya ushindi. Hatimaye baada ya pata shika nguo kuchanika, majaji wanamtangaza Suria binti Ali kama bingwa wa mashindano mwaka 2023.
Ama katika juzuu 25, mshindi wa kwanza kabisa katika juzuu 25 ni Suria Ali, amepata alama 99.
Umri wake ni miaka 29, madrasa yake ni Raudha.
Mshindi wetu huyu wa kwanza wa juzuu 25 anaondoka na kiasi cha shilingi milioni 1. Takbir! Lakini pia kuna habari njema kwa mshindi huyu wa juzuu 25, mshindi wa kwanza, mbali na kupata kiasi hicho cha shilingi milioni 1, lakini pia amezawadiwa zawadi ya kiwanja na mdau wa kheri. Takbir! Kiwanja kipo maeneo ya Kigamboni.
Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tunaye hapa bingwa wa mashindano ya leo, mashindano ya kina mama ya kitaifa juzuu 25, Bi Suria, ambaye leo ndio ameibuka kidedea mshindi nambari 1 juzuu 25 na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 1 za Kitanzania na kiwanja ambacho kiko kule Kigamboni. Tutafanya naye mahojiano kuweza kuongea naye mawili matatu. Bi Suria, hongera na pole kwa mashindano.
Naam. Haya, asante.
Unajisikiaje kuwa mshindi wa leo?
Najisikia furaha sana kupata ushindi siku ya leo.
Wakati unatoka nyumbani kuja hapa ukumbini na mchuano the way wa mchujo ulivyokuwepo, ulitarajia kwamba leo utashinda?
Ndiyo, nitarajia nitashinda.
Kwa nini?
Kwa kujitahidi kufanya muraja na jitihada zangu zote.
Unahisi ni siri gani? Ipi siri ambayo imejificha mpaka wewe ukashinda?
Kupitia tu juzuu na kuzihakiki kwa kila siku.
Unatoa wito gani kwa kina mama au kina dada ambao bado hawana hamasa wala mwamko wa kuhifadhi Qur'an?
Nahamasisha wajitahidi katika kuhifadhi Qur'an, kitabu cha Allah, kwani kesho mbele ya Allah itakuwa ndio uombezi kwetu.
Tunashukuru sana kwa muda wako, Mungu akubariki.
Amina kwa sote.
Asante sana.
Asante pia.
Mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV popote pale ulipo, ninatumai utakuwa umeburudika vilivyo na umepata ladha na utamu wa haya mashindano ya Qur'an ya kina mama ambayo yamefanyika leo katika ukumbi wa Julius Nyerere Posta jijini Dar es Salaam, ambapo mwanamama Suria ameibuka mshindi nambari 1 juzuu 25 na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 1 za Kitanzania pamoja na kiwanja ambacho amepatiwa kule Kigamboni. Kama Waswahili walivyosema, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Na sisi Ibun Jazar TV ndivyo ambavyo tunakuaga katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wito wetu kwetu ni kwamba uendelee kusubscribe channel yetu ya Ibun Jazar TV. Na nikueleze kwamba Ibun Jazar TV tunakuja kivingine. Maana yake ni kwamba Ibun Jazar TV kumenoga. Kwa niaba ya wote waliokuletea matangazo haya kutoka hapa ukumbi wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, ni mimi Hamza Shabani Lusambo, lakini bila kumsahau kameramani wangu Muhammad Isa Gingi. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila la kheri.